Hiki kipara kimetokea siku hizi tu, lakini enzi hizo nilikuwa napiga kelele kama anavyofanya kina Mpenja na wengine hivi sasa. Sasa mwaka 1979 kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, klabu ya Simba ilipangiwa mchezo wa kwanza raundi ya mwanzo na klabu ya Mufulira Wanderers ya Zambia. Wakati huo Zambia ilikuwa na timu nzuri sana ya taifa na wachezaji wake wazuri sana. Kwa hiyo walikuja kucheza mechi ya kwanza hapa, na kama kawaida mechi ya pili ilikuwa ichezwe Lusaka. Katika mechi ile mimi nilikuwa mtangazaji hapa, na Simba ikafungwa goli 4-0 uwanja wa Taifa pale. Waliolia walilia, ili mradi wengine walilia wakaanza kucheka, kwa sababu unajua unashindwa ukakubali kushindwa. Kwa hiyo kila aliyekuweko pale alikubali kwamba tumeshindwa. Wenzetu wanasema hands down. Tulitoka pale kila mmoja akiamini kwamba kweli ule mchezo ulikuwa umekwisha, na hakuna aliyekuwa na hamu tena ya kutaka kusema kwamba timu ya Simba irejee ikacheze nyumbani kwa matumaini yoyote. Kila aliondoka pale alishamaliza kwamba mchezo huu umekwisha, na shughuli ikawa imemalizika pale pale, kiasi kwamba kama isingekuwa kwamba kuna sheria ile ya FIFA, ya CAF au hata FIFA kwamba kwenye mashindano haya lazima ukacheze mechi ya kurudia, nafikiri kwa vyovyote vile ilikuwa Simba isingekwenda kwenye mechi ile, kwa sababu kila mtu alikubali kwamba kulikuwa hakuna njia yoyote Simba wangeweza kupata hata goli moja labda. Kwa hiyo siku walikuwa wanaondoka Simba, na kwa kuonesha hali halisi ya mambo ilivyokuwa, ilibidi Simba wachezaji wenyewe, sijui sikumbuki wenyewe wako wengine hapa, hata sijui kama walifanya mazoezi, lakini nakumbuka waliondoka Jumatano wakafika kule Lusaka Alhamisi, Ijumaa wakapumzika, Jumamosi mechi uwanja pale Lusaka. Na wakati huo rais wa Zambia Kenneth Kaunda alikuwa anapenda sana mpira, na yeye alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo ungeweza kuona hiyo hali ilivyokuwa, uwanja umefurika Independence Stadium ile. Sasa sisi pia Radio Tanzania tukupeleka mtangazaji, kulikuwa hakuna haja ya kupeleka mtangazaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha michezo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nakumbuka vizuri sana. Kwa bahati sijui ni nzuri, huu utani wa jadi ulianza zamani. Kwa hiyo wakati ule utani ulikuwa mkali, na viongozi wetu wawili wa juu walikuwa wote upande ule wa pili. Kwa hiyo mmoja akaniita akaniambia, Tido, hatukupeleka mtangazaji, lakini tunakuomba wewe bila shaka utakuwa una contact kule Zambia, Radio Zambia. Nikamwambia ndio, kwa sababu nilikuwa kiasi kama miezi mitano hivi nilikuwa Zambia University nikisomea mambo ya utangazaji pale. Kwa hiyo nilikuwa tayari na contact zangu pale Radio Zambia. Sasa basi wapigie simu, kila litakapokuwa linatokea utuambie, nenda kwenye matangazo utoe update. Kwa hiyo unakatisha matangazo, unatangaza. Bila shaka kwa kutia ule mzaha kwamba mambo huenda kama ikusha manne hapa, bila shaka tutakuwa leo tunahesabu 6, 7, 8 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nikakaa, ulipofika saa nikajua mpira umeanza kama robo saa hivi imepita, nikapiga simu newsroom Zambia. Nakumbuka wakati ule kulikuwa hakuna njia nyingine ya kujua, ilikuwa tu ni kwamba uwe na source moja tu hiyo hiyo. Kwa hiyo nikapiga misimu, jamaa akapokea simu newsroom, nikaintroduce, so this is Tido from Radio Tanzania. So okay, fine, are you checking about the match? I said yes. I said, oh, fortunately Simba leading 1 goal. So, oh, are you sure? I mean, oh yes. Basi nikaenda mimi nikakatisha matangazo, jamani, Simba goli moja. Basi lakini ilionekana kitu cha kawaida. Nikakaa tena kama baada ya robo saa nikaenda nikapiga tena simu. Unajua simu ni ile ya mkono. Jamaa akapokea simu kweli. Oh, you calling back again. Now Simba 2 goals. See, are you sure? Are you not cheating? Akasema no, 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 no. I'm telling you the truth. Simba leading 2 goals. Sema haya. Nikaenda nikakata matangazo nikasema goli Simba jamani, wananchi, Simba anaongoza goli 2. Haya, nikakaa kama bado dakika 10 au 5 hivi mpira kufikia half time, nikaenda tena nikapiga simu, jamaa akapokea, oh, Simba leading 3 goals. Nikamwambia no, you must be cheating. Akasema no, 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 I'm telling you the truth.
It's when you're giving me some extra, some exciting news. Akasema no, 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 it's true. Nikaenda nikamwambia jamani, goli 3 Simba wanaongoza goli 3-0. Sasa wakati ule mnajua kuna switchboard. Kwa hiyo switchboard ya newsroom ikaanza kujaa. Hata yule mkubwa wangu akanipigia simu, Tido, unatudanganya au unatuambia ukweli? Nikamwambia ni kweli. Mimi nina uhakika yule bwana tunaheshimiana, goli sasa ni 3 za Simba. Ikawa ni half time, tukangojea. Nikangojea hata kama robo saa hivi baada ya half time kwanza, nikampigia. Kitu cha ajabu, kila nikipiga bwana ananipa matokeo mengine. Ananiambia, oh, Simba have just scored the fourth goal. Goli 4. Mji wa Dar es Salaam ukaanza kuchafuka, watu hawakuamini. It's 4 goals. Basi tumekaa pale excitement, switchboard yetu ikawa inajaa. Watu wengine wananiambia Tido unadanganya. Nikamwambia no, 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 it's true. Ninachowaambia ni kweli na mimi yule jamaa namwamini. Baadaye kama kumebakia kama dakika 10 kabla hivi, nikapiga tena, jamaa anasema now Simba leading 5 goals. 5 goals. Unbelievable. Goli 5. Jamaa wakamaliza goli 5. Simba wamegeuza kibao 5-0. Mji wa Dar es Salaam ulichangamka, na hakika baadhi ya wale walikuwepo hapo, ukawa umechangamka mji. Na siku hiyo waliporudi siku ya kama ya tatu hivi, Tazara sasa ilikuwa imejaa. Maana ile siku ya kwanza mimi nakumbuka tulikuwa waandishi sijui watatu tuliokwenda kuwasindikiza. Na wote tulikwenda kwa sababu ilikuwa tunawajibika kwenda. Lakini waliporudi wakawa wamepokewa kwa bashasha na furaha kubwa kabisa. Naambiwa kwamba picha ile ya wale wachezaji imewekwa pale CAF juu, na sidhani mpaka sasa kama kuna rekodi ya timu yoyote ambayo imewahi kupata matokeo makubwa na makuu ya namna hii. Sasa magoli yote matano yalifungwa na wachezaji wawili. Mmoja anaitwa Thuena Lee, yeye huyo anatoka nafikiri anatoka Zanzibar kama sikosei. Alafu mwingine alikuwa anaitwa George Kulagwa. George Kulagwa, George Best, tunamuita George Best. Ndio alifunga, Thuena alifunga goli 3 na Kulagwa alifunga goli 2. Kwa bahati mbaya wote wawili hawapo sasa hivi, wako nje. Lakini hao ndio walikuwa wafungaji wa magoli hayo matano yote ya Simba mwaka huo wa 1979. Sasa baada ya hapo Simba ilikwenda raundi ya pili, mechi na timu ya Racca Rovers ya kutoka Nigeria. Katika mchezo uliochezwa hapa Dar es Salaam, matokeo yalikuwa 0-0. Lakini kama vile labda hadithi ya sinema ikatokea kitu ambacho nacho sidhani kama kimeshawahi kutokea. Defender wa timu ya Simba anaitwa Hussein Tindwa alianguka na akafariki. Kwa hiyo mchezo ukawa umemalizika of course 0-0, lakini Hussein Tindwa alianguka kiwanjani na kwa kweli alipofika Muhimbili hospitali akawa ameelezwa kwamba amefariki. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu, na kwangu mimi historia hii kwa kweli siwezi kuisahau. Ni miaka 46 sasa, lakini siku zote naona kama ni kitu ambacho kiko ni kipya kabisa katika kumbukumbu zangu. Ushindi huu wa aina yake wa Simba kuifunga Mufulira Wanderers goli 5-0 na kugeuza matokeo yale ya 4-0. Maana yake nini? Kwamba vijana wetu wasikate tamaa. Uwezo wa kuweza kubadilisha kibao upo, na tunadhani uwezo huu upo kabisa. Asanteni sana.